Nipo na Dr. Mo, huyu ni shabiki mchambuzi, nimekuja kumtembelea leo hii tuitazame Simba kidogo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almas. Unafahamu Simba kwa mara nyingine tena wamefanikiwa kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Draw inafanyika Machi 12 pale Cairo mjini Misri. Itakuwa ni siku ya Jumanne, wenyewe wanakuambia yeyote na aje. Mimi nitamsikia naye Mo anasemaje. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa, Teddy, niambie.
Hatujaonana tokea zile goli sita za siku ile.
Furaha imenizidi na sasa hivi naishi maisha mazuri sana kwa sababu kwanza nimeongezeka kilo. Sasa zimekuwa ni kilo nyingi, zimekuwa hatarishi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hivi nimeshaona daktari wa lishe amenipangia program ya vyakula vya siku, lakini pia nataka kwenda gym kwa ajili ya kupunguza mwili. Sasa hizi na kilo 91 nimepima jana.
We, zimeongezeka ndani ya hizi siku tatu
Kutoka kilo 84 nilizokuwa nazo kwa kilo 7 zimeongezeka juu.
ndani ya siku 4.
Heavyweight yani.
Ndani ya siku 4.
Bao 6 si mchezo. Kwa hiyo binafsi naanza mazoezi rasmi na nimepunguza kula ili nirudi kwenye mwili wangu ule ambao unalingana na kimo changu. Kwa hiyo tuna raha wana Msimbazi, tumeingia robo finali kwa kishindo. Bao 6 sio mchezo, na ndio timu pekee ambayo imevunja rekodi msimu huu kwenye CAF Champions League kufunga magoli mengi kuliko timu yote unajua wewe kwenye nchi 55 yenye vilabu zaidi ya 2000 hapa barani Afrika. Na Simba ndio klabu ya kwanza na kubwa na pekee msimu huu wa 22-23 kuwa na magoli mengi, kufunga magoli mengi kwenye hatua hii ya group stage kuingia robo finali. Sisi hao maana yake kwenye safu ya ushambuliaji ndio klabu pekee ambayo ina safu hatari kuliko klabu yoyote ikiwa na magoli 9. Unaona wengine wachechemea huko. Kwa hiyo hadi hiyo Mamelodi sisi tumemshinda kwa magoli, TP Englebert Mazembe tumemshinda kwenye CAF Champions League 3 tumemshinda, Esperance de Tunis tumemshinda, ASEC Mimosas tumemshinda na wengineo. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, tunajivunia na tarehe 12 itakuwa majira saa 9 hapa Tanzania, saa 6 kule Cairo. Itakuwa ni draw ya kujua nani aje, na sisi tunawaambia aje mwingine ajichanganye tu, aje mwingine ajichanganye tu. Sisi kila anayekuja tunazaa naye hapa kwa Mkapa. Ni machinjio rasmi tumeshahalalisha, na sisi yeyote wanayojua kwamba ukimpanga Simba wapinzani wetu watafurahi, huyo ndio tunamtaka sisi tupangiwe. Na shughuli tumemalizia Benjamin Mkapa vizuri kabisa, alafu kule away tutajua namna ya kuamua mchezo kwa ajili ya kwenda kuna hatua inayofuata. Sisi hao
Hebu tujikumbushe kidogo, nikumbushe ile siku ile kwanza ulitarajia zile goli sita, alafu zilivyokuwa zinaingia goli la kwanza, la pili, la tatu kipindi cha kwanza, la nne, la tano, la sita kipindi cha pili, ulikuwa na hali gani?
nilikuwa kwenye furaha kubwa sana ya high climax. Unajua nilikuwa kwenye furaha ambayo kibinafsi nitamani sijui nivue nguo zote au sijui ni challenge nifanyaje, yani kwa sababu ni moment ambayo imekuja kama surprise. Tulijua tunashinda lakini sio kwa goli zote zile. Tulijua tutawafunga tu lakini sio kwa idadi ya magoli yote yale. Lakini unakumbuka wakati draw inachezeshwa mara ya kwanza group hii, tulikuwa mimi na wewe safarini kama unakumbuka. Tulikuwa tokea Mbeya tunakwenda Singida kwa ajili ya mechi ya Simba na Singida uwanja wa Liti.
Nakumbuka vizuri sana.
Tukafika sehemu moja tu Mafinga kama unakumbuka, ilikuwa mida saa 11 draw inachezeshwa, tukasimamisha gari.
Mafinga. Tukaanza kupiga story.
Tukaanza kupiga story kwamba group nalionaje, nikamwambia kwa group hili sisi tutatoboa asubuhi.
Tukamwona Wydad mkaanza kuimba na
Tukaanza kuimba na kufurahia kwamba yes, amekuja yule mtu wetu ambaye tulikuwa tunamtaka siku nyingi. Unaona nzuri? Maana yake tulikuwa tuna assurance kabla mechi zijachezwa, tukajua ile kundi tunafanyaje? Tunaondoka. Unanielewa? Hiyo ndio maana ya kuwa na believing. Unaishi kwa imani, kwa kuamini kile ambacho timu yako inaweza kufanya. Kweli imani imesaidia, vijana wametia jitihada, mwalimu Benchika ameweka weledi wake pale, wachezaji wameonyesha weledi wa kutosha, spirit ya kutosha, na hatimaye sisi tumekwenda. Kwa hiyo binafsi ile goli 6 ni kwamba waliingia kwenye mfumo wa klabu ya Simba. Unajua tactical uwanjani unapozidiwa mfumo na mbinu na mwalimu anaweza kufanya chochote. Angalia ambacho mwalimu Mikel Arteta alichomfanya Sheffield United jana. Aliingia kwenye mfumo wake, ndani ya dakika 15 kapigwa goli 3. Maana yake umeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo yes, unakuta first half kapigwa goli 5, mechi inaisha goli 6. Kwa hiyo mwalimu Benchika ambacho chokifanya siku ile ni kwamba alimzidi mbinu Marema, mwalimu wa Jwaneng Galaxy, namna gani ambavyo anaweza kufanya transition, kutafasiri transition mbili tu, transition wakati unashambulia, transition attacking phase na transition attack defensive phase. Hapo ndipo hapazidiwa. Namna gani ambavyo timu yetu ya Simba ina react haraka tukiwa tumenyang'anywa mpira na hawa Jwaneng. Tuunde shape gani kuna eneo la kuzuia kuanzia kwenye central midfielder mpaka kuja kwenye back four. Na namna gani ambavyo sisi tukipata mpira tunafanya quick reaction kuattack kwenye eneo la ushambuliaji, tunakuwa kwenye shape gani pale mbele. Hapo ndipo pazidiwa. Unanielewa? Ndio maana mwalimu wa mpira, profesa wa mpira, profesa chuo kikuu huru cha football science Clatous Kreta Chota Hernandez Xavi Iniesta Luka Modric Chama, unaona magari ambavyo alivyokuwa anaona mashimo kwenye pesi ya mbele, nipitishe wapi mpira kutokana na weledi wa maarifa ambayo anayo hali ya juu sana, na hatimaye akaweza kuadhibu, akawa anawageuza kama chapati za mama poa pale baba 17 Tanga. Unaona anawageuza namna ambavyo anajisikia yeye. Unaona
Goli la Kibu Denis lile.
Kaka Teddy, acha kabisa.
Alipita mbele ya mabeki wawili kama vile anawapangua hivi.
Chama hatari. Yaani ukiangalia magoli ambayo Simba yafunga, Chama amehusika kwa asilimia 85. Unaelewa? Kuna mchango. Yeye mwenyewe ametoa assist 3, kafunga goli moja, katengeneza magoli mengine mawili kutokana na movement zake. Yaani ni magoli ambayo ile mechi kila siku naangalia. Yaani kila siku usiku kabla sijalala huwa naangalia ile mechi, nafanya replay. Sio nzuri. Yaani naongeza umri wa kuishi. Sio nzuri, yes. Kwa hiyo Chama ni tiba maradhi yote sugu nchini. Kama kuna maradhi unaugua, chukua maji kuweka kwenye kikombe, sema Chama mara tatu, Chama Chama Chama, afu kunywa, maradhi yote yanakuwa yamekwisha, kuanzia malaria, sio una magonjwa sio ya UTI, sio una magonjwa gani sugu, chukua glasi kunywa, sema Chama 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 mara tatu, alafu kunywa, maradhi yote yameisha.
Na nimeona mjadala wa Chama na Pacome ni kama umerudi upya. Wewe unasemaje katika mjadala huu, unauzungumziaje na kile ambacho
Chama na Pacome ni mbingu na ardhi. Yaani Chama huwezi kumfananisha na Pacome, mtoto mdogo wa juzi. Pacome hajatengeneza maajabu CAF Champions League au kwenye soka la dunia hajatengeneza maajabu. Unaelewa vizuri? Lakini Chama hivi tunavyozungumzia juzi baada ya group stage kuisha, CAF wenyewe wametoa wanasema the most all the time scorer wa CAF Champions League. Wametoa pale, na Chama Clatous Kleta alikuwepo kwenye list hiyo ya wababe. Unamzungumzia Trezor Mputu. Nani asijua habari yake? Saizi ni mbunge wa Kongo kule. Unazuri. Nani asijua mchezaji ambaye alitikisa bara la Afrika hadi Arsenal Wenger, Arsene Wenger akaamua kumuita Arsenal amsajili, lakini mtoto akakataa kwenda Arsenal, akabakia TP Englebert Mazembe. Huyo ndio Trezor Mputu ambaye anaongoza kwa idadi kubwa magoli akifuatiwa na wachezaji wengine kina Abu Treka kutoka Misri, unazuri Ali Mbwana Samatta yuko nafasi ya 5 pale ya 6. Then anakuja Clatous Kleta Chota Chama Mamba Lusaka yupo nafasi ya 7 akiwa na goli 17 na bado robo finali inaendelea, inawezekana pia kasogea. Yupo nafasi ya 7, inawezekana pia kaishia nafasi ya ngapi? Hata ya kwanza huwezi jua. Sababu michezo sinaendelea. Yes, kama Chama leo yupo kwenye score sheet ya mtu ya mchezaji ambaye amefunga magoli wa muda wote wa CAF. Ukizungumzia CAF Afrika, maana yake dunia Afrika nzima na Pacome akiwepo ndani. Shida nzuri. Sasa yeye alikuwa wapi? Huyo ndio kiungo ambao CAF inamtambua, dunia inamtambua. Kiungo ambaye anaibeba timu mabegani akiamua yes anafanya. Kiungo ambaye anaweza kufanya. Chama ndo kiumbe pekee hapa Afrika ambaye mpira unamtii yeye. Yaani mpira ukifika mguuni mwake unamwambia Mheshimiwa Chama, tutume unakotaka kwenda. Mpira huo. Yaani sasa hivi ukitamka jina la Chama, sio kusema tu jina la Chama. Ukisema Clatous Kleta Chama unasema ladha za mpira ziwe juu yake. Huyo ndo Chama. Ila hatari bwana. Angalia Chama amepeka Simba robo finali ya CAF Champions League mara 4. Hii mara 4 ndio timu pekee Tanzania ambayo imeungana vilabu vingine vikubwa Giant Africa, National Ahly Club of Century, Mamelodi, Wydad pamoja na Simba kuandika rekodi ya kuingia robo finali ya CAF Champions League mara 4 mtawariwa. Yaani mfululu. Waswahili wanasema, Waswahili wa pale Msaka mfululu, yani robo finali mfululu. Sio nzuri. Yani yes.
Mara 5,
Kuna timu kama hiyo. Klabu ya Simba ndio role model wa mpira hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, hakuna kama Simba. Klabu ya Simba baada ya ma group stage kuisha kumalizika, CAF imetoa mkeka, ndio klabu namba 5 barani Afrika kwa point 39. Hao ni wale wengine ni wangapi?
12.
Sasa hata top 10 hawapo. Shuleni mwisho wa zawadi zinaishia ngapi? Siku bora. Siku bora. Sasa 12 maana yake hajafanya chochote, amejitahidi, yani ni mshiriki. Asante kwa ushiriki. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi ndio klabu ya mfano. Nikwambie kitu. Klabu hii ya Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza kufika nusu finali ya CAF Champions League. Itakuwa ndio klabu ya kwanza kufika finali ya CAF Champions League na itakuwa ndio klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Na Teddy, siku ukiona Simba imecheza finali, basi wewe utakuwa ni mwandishi wa habari ambao utaishuhudia timu yako ya nyumbani kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani siku ukisikia Simba imeingia pa, basi ujue ubingwa unabaki hapa. Sisi tutamfanya vibaya adui yetu, tutamfanya vibaya kama tulivyofanya Jwaneng Galaxy.
Na Simba inaonekana mkitaka mechi mnaitaka kweli.
Wewe kusikia media kuna uzinduzi pale alichokuwa anawaambia, tutawafanya vibaya hawa watu mpaka watajuta kutojua. Mbaya zaidi wakaingia kwenye siasa za mtaani za Simba na Yanga.
Kocha wao Serebonge yule na hips za tumbo akaanza kutoa shit yo, mimi kama mtaka kisasi kalipizeni kwa Yanga si nini, njooni mimi nitaweza. Akasema aha, okay, kumbe unaita dharau. Yaani ile mechi ilikuwa kwa vyovyote vile lazima afungwe ile mechi nzuri, yaani angefungwa kwa yani wangeona umelazimishwa.
Maana ilikuwa ni watake wasitake.
Watu wana concentration kuona kila mmoja Shabalala namna ambavyo anachukua mara kama kifuani hapa
Ari ilikuwa kubwa kwa wachezaji.
ananesa kidogo, anakuvisha kazi, anarudi, ana overlap, anakimbia, atanua kwenye wide, atumia kwenye inner half space, atengeneza mashambulizi kwenye eneo la mbele. Shabalala huyo, Shabalala peke yake anaweza alikuwa anaweza kufunga goli kama mbili pale. Unaona shoot ambayo alipiga kipa akatoa ile, unaiona? Watu wamezaliwa upya siku hiyo, watu watembea njia, yani akili yao, mentality. Mwalimu Benchika akawajaza, unaona?
Hata sabu siku ile zilikuwa zina matunda.
Na mimi nilichukua zile video za yule mwalimu na namna ambavyo alikuwa anaongea shit, nikawatumia wachezaji. Nikamwambia mmesikia? Mmemuona mwalimu wao? Anasema nyinyi ni wazee. Akasema nyinyi ni wazee na kama mtaka kisasi kalipizeni kwa nani? Kwa Yanga, sio sisi. Sasa nyinyi hii aibu nyinyi ndio mtaamua kutuvua au kutuvalisha.
Kwa yale maneno yakawaingia.
Wakasema yakawaingia, sema kumbe ndo anatamba hivyo, basi tutamuonesha kesho. Chama akasema Chama hakulala siku ile, Chama hakulala. Nakwambia Chama kila kilala usingizi hauji. Una Simba tujana robo finali unalaje usingizi wewe? Sio, unanielewa vizuri? Yaani watu tunataka robo finali tujaenda.
Watu wanataka jambo lao
Alafu unapata usingizi. Hakulala Chama. Benchika hakusinzia kabisa. Kila akipanga mfumo yani anabadilisha mfumo. Kila kiasi na 4 2 3 1 4 2 3 1, ufai. Yaani wapi mfumo gani? 4 5 2, ufai. Wapi mfumo gani? 4 4 3, hakulala.
anapanga kupangua.
Yaani mpaka alfajiri asikia ile swala inalia, Allahu akbar. Ndio watu basi tupumzike kidogo, ndio watu wanasinzia.
Usingizi kanaanza kuja kuja.
Ndio watu wanalala kwa mka saa 5 kujiandaa kuelekea kwenye game. Kwa hiyo concentration ilikuwa ni kubwa, watu wakajazwa upepo, tukaaminisha kwamba hapa nyumbani hatoki mtu, na kweli tumetendea haki mpaka rais wa FIFA amefly, Gianni Infantino kafly, lakini pia rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe rafiki yangu kanipigia simu kunipongeza, Dr. hongera bwana. Nilijua tu lazima mtafika huku sababu unapozungumzia CAF Simba la Siboni wa CAF, si unajua?
Na mnajiita hivyo kabisa.
Alafu Simba la Siboni wa CAF, alafu unazungumzia CAF manake haiwezi kuwepo CAF Champions League inayonoga bila uwepo wa Simba bwana. Yaani la Siboni asiwepo.
Anayedeka deka.
Ngumu sana. Vizuri. Yaani bila Simba kuwepo, CAF wenyewe wanapenda kutuona kwa mashindano yao kwa sababu tunaamsha morali. Tunafanya mashindano haya yavutie, yawe kivutio kwa wawekezaji wakubwa ambao CAF wanawategemea kupata pesa kwa ajili ya kuendesha hivi vilabu.
Na inavyoonekana kwamba mitandao pia ya CAF inafanya vizuri pia kupitia Watanzania.
Kabisa. Yaani angalia posti za Watanzania zinapokuwa zina idadi kubwa ya interaction kwenye social platform zao. Angalia na page, na wakiposti vitu vingine, timu zingine. Likes, comments zinakuwa kwa klabu yetu ya Simba huku Tanzania ni kubwa kuliko wakiposti TP Mazembe au Esperance, kwa sababu Watanzania tumeteka, unajua Tanzania Afrika tumeteka social media. Tanzania ndo timu pekee ambayo, ndo nchi pekee ambayo kwa bara Afrika tumeteka social media. Tunajua namna ya kucheza social media. Tumewateka mbali. Ndio maana unaona sasa hivi kuna nchi nyingi hawazifikii kwa vitu ambavyo tunafanya, kwa mpira, kwa sanaa, kwa muziki, kwa fashion, kwa sababu tunajua namna gani ya kujibrand. Unaona Kenya, Uganda tumewacha mbali, Burundi, Kongo, yani wako mbali, tumewazidi. Wakina Enoch Inonga mpaka kuja Tanzania walikuwa hawana account za Instagram. Wakifika hapa ndo wanafungua. Fiston Kalala Mayele kabla kajia Yanga alikuwa na account, kaja hapa ndo akapewa account ya Instagram kafungua, sasa anafuata karibia milioni 1. Kwa hiyo social media kwa Tanzania imetake place, imechukua nafasi kubwa na ni business. Kwa Watanzania tumejua namna gani ya kujibrand. Kwa hiyo hata wao CAF wanakuwa branded na Tanzania baada ya kuengage na vilabu vya Tanzania, hasa klabu ya Simba ambayo ina namba kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook pale, Instagram, Twitter, YouTube, kuna subscribers.
WhatsApp channel.
Yes, kuna WhatsApp channel tunafikisha download milioni 1. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Tanzania tumekuwa ni sehemu salama ya watu kujibrand na kufanya biashara zao hasa kwenye digital platform.
Hebu tuitazame draw Machi 12 ni kesho kutwa tu ndugu yangu Mo. Pale mna Mamelodi, lakini pia mna Al Ahly, mna Petro de Luanda walikuja hapa mkawafunga, lakini pia timu nyingine nimeisahau na mimi.
Kuna pale ambao tunao ambao tunaweza kukutana nao National Ahly, Mamelodi na Petro de Luanda. Yes, Yanga anaweza kukutana na ASEC Mimosas, Petro de Luanda au Mamelodi katika hizo. Kwa nani aje?
Nani aje?
Kwa sisi yeyote aje. Kwa nafasi ambayo klabu ya Simba tumefikia. Yaani klabu yetu ya Simba Kwa status na hadhi ambayo tumefika kuwa klabu namba 5 barani Afrika, hatuna kauli ya kumwambia kwamba eti fulani aje fulani asije. Sisi tunataka yoyote, kwa sababu ashakuja mbabe wa Afrika tukamgonga hapa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mbabe wa Afrika National Ahly ashafunga mara kibao hapa na kwake tukamdinia. Juzi kuna African Football League umeona ambavyo ulimu ulikuwa unataka kumtoka pale. Tumemfunga goli la Kanuti, yeye akasababisha goli dakika chache baada ya kufunga ile goli, lakini mwisho wa siku akapita kwa nini? Kwa kanuni, lakini tulikuwa tumemtoa. Kwa hiyo maana yake sisi atakayekuja yote tukipangwa na mama, tukipangwa na huyo Ali Ahly, tunafika finali. Yaani mimi nakwambia kwa Ali Ali hii tukipangwa nao finali hiyo naiona.
Lakini hao ndo wale ambao mkiwaruhusu wakifika fainali huko waga hawachomoki tena. Wanafika paka kuchukua ubingwa.
Yes, of course Al Ahly wana hiyo consistency kwa sababu wana uzoefu.
Wanasema vinasaba na kombe hili.
Ni uzoefu, ni sawa na Simba. Unajua Simba sisi tuna uzoefu mkubwa sana mashindano. Watu wengi walikuwa wakiweka kwenye pepa Simba, walikuwa wanaifanisha sida Lipuli. Simba hii hamna, Simba hii hamna, Simba hii haiendi. Mara baada ya Yanga kufanikiwa kupiga goli 4, kumfunga CR Belouizdad kwa mara ya kwanza na kuingia robo finali ya CAF Champions League, Simba ikawa kama vile haionekani imefanya jambo kwenye mpira wa Afrika. Sisi tunaelewa vizuri. Mtu akiangalia V against 1, mbona kama Simba sio kweli. Unaelewa vizuri. Lakini mwisho wa siku tumewaonesha Afrika kwamba sisi tuna uzoefu na mashindano. Simba ina experience kubwa sana. Na angalia namna huwezi fuatilia Simba na Yanga, Simba ingia robo finali. Yanga sio mara ya kwanza. Angalia Yanga atakavyocheza robo finali kwa mara ya kwanza, namna atakavyocheza na Simba atakavyocheza.
Lakini natamani kufahamu huu utani wenu ambao mnataniana nyie Simba na Yanga, najua nyie sio maadui, ni watani wa jadi. Unaongeza chachu gani kwa upande wenu? Nadhani moja pia ya mafanikio ambayo imetokea safari hii kupeleka timu mbili robo finali, Usimba na Uyanga pia umechangia.
Umechangia kwa sababu si unaona mwenzako kafanya vizuri, utakubali nao ufanye vibaya. Unaelewa vizuri? Yes, Simba na Yanga of course amekuwa si ndio sisi Yanga kwake yeye amekuwa anajitazama kwetu sisi. Maana sisi tumekuwa role model wa Yanga miaka mingi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa akitamani kufika hizi nafasi robo finali, group stage ya CAF Champions League ambako miaka mingi hajawahi kufika. Kwa hiyo hiyo tu imemvuta yeye kufanikisha kusajili vizuri, kuandaa kikosi vizuri, kuwa determination, kuwa na spirit, uongozi kupanga vizuri, kufika huko ambako Simba amefika na good yes, wamefanikiwa kwa kuiona Simba, kwa kuiga Simba. Kwa hiyo hata huu ushindani unavyoendelea utakuwa na positive impact. Kwa sababu gani? Ukiona Yanga kafanya vizuri utaogopa kuchekwa. Yanga si umeona tunafanyaje? Kwa watu wanajitoa kwa jasho na damu kufanikiwa. Simba akifanya vizuri itakuwa chachu pia kwa Yanga. Bana, unaona Simba amefanikiwa, tunafanyaje na sisi? Sio nzuri. Kwa hiyo wataogopa kuchekwa. Kwa hiyo automatically itawaforce na itawasukuma watu kwenda kwa mafanikio makubwa kwa sababu ya ushindani ambao upo mkubwa baina ya Simba na Yanga. Kila mmoja anataka kuwa ni mkubwa zaidi ya mwenzake.
Tukiachana na hilo, tumeona nanili Prince Dube huyu wa Azam. Kuna kipindi Simba mlikuwa mnamhitaji. Tumeona taarifa kwamba anataka kuondoka Azam FC. Wewe unazungumziaje? Unadhani anaweza pia ikatokea bahati pia anaweza kuisaidia vyovyote Simba?
Kwa sasa hivi Simba tumehitaji Prince Mpumelelo Dube na sidhani kama Benchika kwenye mkeka ambao wanao kwa wachezaji ambao wanatakiwa tuwe msimu ujao. Mimi nimeshachungulia binafsi, sijaona jina Prince Mpumelelo Dube. Yes, very bad enough. Jana nimesikia ametangaza kuomba kuvunja mkataba na klabu yake Azam akiomba kuondoka. Manake definitely atakuwa kuna sehemu anakwenda na sio kwingine. Mimi nakupa za Cuba, anakwenda Young African. Na hiyo pesa ambayo wameitaka Azam atasaidiwa na Yanga kuipata hiyo pesa ili aweze kuvunja mkataba wake awe huru. Kwa hiyo ndio maana unaona Kalikonji anampost kila wakati.
Ndio maana ameanza kuweka mkeka.
Yes, kwa ni hela ambayo atasaidiwa ili kwa sababu unaona hata mechi ya CR Belouizdad alipewa mwaliko maalum wa kwenda kuiangalia na akapewa VIP treatment. Yeye waandishi wa habari simuona eneo lilikuwa mmekaa nyinyi ndo alipita pale siku ile kwenye mechi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube kwenda kwa Yanga ni sahihi kwa sababu Yanga hawana clinical mzuri central striker kama Prince Mpumelelo Dube. To me ukinipangia Galasa Gwede na Prince Dube, mimi nitakwenda na Prince Mpumelelo Dube. Ni mchezaji mzuri duniani, tuna uhaba wa central striker. Unajua namba 9 wale asilia kama Dube wanaokaa katika centralized area hatuna. Yes, sasa unampata mtu kama Dube ambaye anakufa vitu vingi ndani ya uwanja. Anaweza akacheza kama force wing, force number 9 akitokea kwenye eneo la kushoto au kulia, lakini anadumu kwenye eneo la katikati. Akipata chance 4, 3 anapata zote goli. Ni very targeted man. Umeona michezo yetu kadhaa amekuwa mtu akitusumbua. Mechi ya mwisho pale uwanja wa CCM Kirumba umeona ametufunga goli bora sana. Yes, lakini pia Simba kashafunga mara, Yanga kashafunga mara kadhaa. Kwa hiyo ni mchezaji mimi mzuri kama atakwenda. Unajua duniani kote ili uweze kuwa star, yeah, mchezaji mkubwa Ni kunyanyua makwapa, ni makombe, mataji na uvae madani. Sasa unakaa kwenye klabu ambayo miaka 11 haijachukua ubingwa. Hiyo sio klabu ya kukata, mimi naondoka. Unaona vizuri? Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube ni kweli anapata kila kitu Azam, anakula ice cream, anakula Azam, anakula nini ice cream, anakula maji mazuri, biskuti na nini na chapati za kukanga, anakula vizuri, vizuri. Na tambi na juice kibao anakula, lakini na pesa anapewa, lakini makombe hapati. Kwa hiyo ukiingia kwenye transfer market ya mchezaji yule utaona tu Prince Mpumelelo Dube, klabu Azam, taifa Zimbabwe, basi utaishia hapo. Lakini hakuna mwendelezo. Sio hakuna mwendelezo. Sasa mimi historia yangu mimi siku nikiwa nazikwa kwetu Kigoma kule wilaya ya Kibondo kwenye makaburi ya ukoo, CV yangu mimi itacheza kata tano. Sio nzuri? Itacheza kata tano, alikuwa fulani fulani, sio nini. Yes, kata tano. Yaani kuna watu wanasikia CV mpaka wanaanza kusweti. Unaona nzuri? Lakini Prince Mpumelelo Dube CV yake ni baa mbili tu, mchezaji wa Azam kacheza na Zimbabwe. Unaelewa? Kwa hiyo anataka kuja kwenye klabu ambayo inampa 100% kunyanyua makwapa. Hata kama sio mwaka mmoja, mwaka ujao anachukua. Klabu ambayo ina assurance ya kucheza ligi kuu, klabu bingwa Afrika kila mwaka. Ndio anachokitaka. Ndio maana unaona ameamua kuquit ili aweze kwenda kwingine, akatafuta malisho kwingine. Unaona nzuri? Yes, kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube kuachana na Azam ni sahihi. Azam katimu kadogo kameanzishwa juzi hapa na mara mwisho kuchukua ubingwa mwaka 2013. Wewe sio ulikuwa wapi kipindi hicho? Hata mwandishi wa habari 2013 kwa miaka 13.
Miaka 13.
Tunaona sasa yani ulikuwa mbali huko, si ulikuwa wapi? Sio nzuri. Yeye ndio timu mara mwisho kuchukua ubingwa mpaka leo miaka 11, umri wa binti yangu wa kwanza.
Mimi niko darasa la 7.
Sio nzuri. Kwa hiyo binafsi yani ni kwamba yani yeye mwenyewe kachoka, kila akikukuta naona hapa mwanangu nini mimi nitamtumia mama yangu nyumbani huko bana, kombe ndio hilo hapa. Anajisikia nini furaha kuona wenzake wakina Chama wakichukua ngao ya jamii na nishati na wanavaa vidani medali pale Tanga, si unajua anatamani kuwa na yeye sehemu, lakini haiwezekani. Huko kile timu gani?
Tumalize.
Ndio maana nakwambia Feisal msimu ujao anakuja Simba, asipokuja Simba narudi kwetu Kigoma kulima
Hilo ndilo ambalo lilikuwa linafuata. Feisal anakuja Simba.
kabisa.
Nilisikia msimu uliopita za chini chini hizi kwamba alishakamilisha kila kitu kabisa dirisha lililopita.
Tayari Feisal anakuja Simba tayari shamaliza kila kitu.
Bora sasa hivi.
Yaani Feisal asipocheza Simba msimu ujao, mimi sishabiki tena soka. Narudi nyumbani kwetu Kigoma kulima.
Mzee mchachu sasa mwenzie.
Na kwenda kulima nyumbani kwetu Kigoma, mashamba yako mengi. Nakwenda kulima zetu mahindi. Unaona au kuvua dagaa. Feisal ni Simba msimu ujao. Hii answer ditunza.
Si walimpa mkataba kwamba akitaka kuondoka Azam wale ndio wapewe kipaumbele?
Nani wewe? Mkataba hiyo bongo ipo babu. Ile kwa zuga toto.
Wewe unataka kuniambia ule mchezo wa kipindi kile kumbe ulikuwa wote ni duara hajaangukia hapo.
Ile safari ya matumaini ile. Unakwenda zako Moshi, unaenda Morogoro kwanza, unakaa kidogo Morogoro, afu unarudi zako Chalinze, sasa hivi unaona Segera hiyo, unaunga Moshi. Sio nzuri. Ile Feisal mtu wa Simba yule. Yaani wewe pale Feisal Chama atakuwa anatoka kwenye eneo la kushoto. Sio nzuri. Pale juu anakaa Feisal, Faira Sufi, kulia Kibu Dennis, afu mbele tuna mtoto mmoja anaitwa Jobe Pa Omar, funga funga huyo. Alafu katikati kuna kiungo Babacar Sarr na Fabrice Luamba, Master Pass ngoma. Hiyo Simba itakuwa moto ukiingia hapo kwenye mfumo. Unapigwa hata 20 umesimama. Sio neno nzuri. Hiyo msimu ujao ya moto, Faira Sufi. Si mchezo mtoto.
Msimbazi.
Ah, ndio top scorer sasa hivi tunasikia. Ana goli 11 na assist kama 7 hivi. Huyo hatari babu.
Mtoto wa Kizanzibari na balaa.
Huyo mtoto mimi nimekwambia Tafana unajua atoe Simba. Ha? Huyo.
Tumalize. Kwani usizimebaki mechi 15 tumalize msimu.
Yes, mechi 15 na yes, na kesho tutakuwa tuko Morogoro pale, tuko live dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao mchezo wa kwanza tulimpiga goli 3-1 kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, na wao mwenyewe ulikuwepo.
Sawa. Alafu tunafungua dirisha kubwa.
Yes, sasa mechi ya pili anakuja nyumbani ambako uwanja wa Simba rasmi nyumbani utakuwa ni uwanja wa Morogoro pale. Wana Morogoro wamemiss Simba na miaka mingi sana Simba ingecheza Morogoro. Kwa wana Morogoro waipokee simu yao. Dr. Mohamed Hamisi msemaji wa Simba VIPL, nitakuwepo Morogoro pale nikifanya yangu na Simba yangu kwa sababu napata ushindi. Tukitoka Morogoro tunainua nanga hiyo.
Tanga.
Hiyo yalikozaliwa mahaba, waja leo unaondoka leo.
Utarudi kweli wewe?
Inategemea. Nataka kuingia unaingia kwa siku, yani siku ya kuingia inajulikana, lakini kutoka ni majaliwa.
Na kibao kinakukaribisha. Ni majaliwa hiyo. Bana. Mo, asante sana.
Kila
Bana, kila laheri na safari njema.
haya.
Bana, huyo ni Dr. Mo, shabiki mchambuzi, tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tumegusia ushiriki wa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wametinga robo fainali, lakini pia tumezungumzia naye pia ametupatia maoni yake, nani aje? Yeye anasema yeyote aje, lakini za ndani ametupatia msimu ujao FEI Toto Msimbazi. Mimi sina cha kusema, nafunga mdomo, tukutane dirisha kubwa msimu ujao. Prince Dube Jangwani. Mimi nyuma ya kamera ni Adam Almasi, jina langu ni Teddy Tiro. Endelea kufuatilia Kishamba TV.